Habari wako huko shirikisho huko Champions League kuna mameneja huko. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Habari za asubuhi, nimeona hapa kuna wanachama wetu wa klabu yetu Young Africans, nimeona pia baraza la wazee, mzee wangu Msumi yuko hapa. Natumai tumeamka salama na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema kuweza kutukutanisha tena siku ya leo. Karibuni makao makuu ya klabu ya Young Africans. Karibuni kwenye mkutano huu ambao mahususi umejikita kwenye kuelezea taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi utakaopigwa siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni, na mchezo huu Young Africans utacheza na MC Alger kutoka Algeria. Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba atupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu baada ya kurejea siku ya jana, tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda huo tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo program ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mtakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji ticket zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi. Pale kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanavyokuja kwenye mazoezi, itakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kwasi Atola Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kwasi Atola Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kwasi Atola Yao Atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama klabu, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza klabu kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Kwa nazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, tumefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndicho tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndiyo hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao, watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wana Yanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system, kwenye simu yake Anakuta VIP A ni shilingi 30,000, analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000, analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wana Yanga walishanunua tiketi. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na hiyo ndio inanipa kiburi cha kukaa hapa na kuwatangazia kuwa tiketi za VIP A tayari zimeshamalizika siku ya jana. Na kama kuna Mtanzania ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anatamani na au huwa anapenda kukaa jukwaa la VIP B, tafadhali sana, tafadhali sana hakikisha leo unanunua tiketi yako, kwa sababu VIP B pia na zenyewe zinakimbia kuelekea mwishoni. Hamasa ya wanayanga ni kubwa sana kwenye uhitaji wa hii mechi. Kwa hiyo kwa yule ambaye huwa anazoea kukaa VIP B, tuko live hapa kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tafadhali mwanachama mwenzangu, habari hii kufikie leo, isipite huo umeshanunua tiketi za VIP B. Nilikuwa naongea hapa na mhasibu, ananiambia tiketi zimebakia kama 900 hivi za jukwaa la VIP B. Maana yako mwamko ulivyo, kama utachelewa huenda pia tiketi hizi zikawa zimeshamalizika. Tiketi nyingine ambazo tuko nazo ni VIP C ambazo ni shilingi 10,000. Tiketi za mwisho ambazo tumeunganisha mzunguko na machungwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, pamoja na pongezi ambayo nimewapa, lakini kilele cha hili jambo ni kupata full house Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kama kuna ujumbe tutautuma vizuri kwa wachezaji wetu ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kama kuna ujumbe tutaiambia Afrika vizuri tuelewe ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii inayoitwa Yanga. Mara ya mwisho nimekaa kwenye kiti hiki nazungumza kuelekea mechi ya TP Mazembe, niliwaambia ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa bahati na anatupenda kutupa nafasi ya pili ya kugombea kwenda robo fainali. Leo hii tunazungumza mechi ya mwisho ya makundi, Yanga ikishinda tu hiyo mechi kwa magoli yoyote tumekwenda robo fainali. Lakini miezi iliyopita nyuma hapo tulikuwa tunazungumza hatuna pointi hata moja baada ya michezo miwili ya kwanza. Tukapata pointi moja kwenye mchezo wa tatu wa makundi. Ndugu zangu, si jambo jepesi na tusilichukulie poa hii bahati na baraka Mwenyezi Mungu ametupatia kwa klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza hapa makao makuu. Huyu anauza tiketi saa 12 asubuhi yuko hapa na anaondoka usiku mwingi hapa. Vituo tumeshavitangaza kila sehemu, tiketi zipo na tumepita kuhakiki kweli tiketi zinauzwa, kweli zipo. Lakini zuri zaidi, tiketi inapatikana hata kwenye simu yako hapo hapo ulipo. Kitu cha muhimu tu ni utembee na kadi yako ya Ncard, au kama sasa hivi unataka kununua hapo, piga simu nyumbani waambiwa kutumie namba yako ya Ncard, kwa sababu hauwezi kununua tiketi kwenye simu kama hauna namba ya kadi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wanayanga tununue tiketi kwa wingi, tukaifanye Benjamin Mkapa ipendeze kwa rangi za kijani na manjano. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe? Unapeleka viti? Sio kavunja viti bana ndugu yangu. Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Utapiga bani mwandishi uji tena hapo. Kila kiti kina bei hapo. Kwa hiyo wanayanga tujitokeze kwa wingi kununua tiketi. Sasa Kuna kijitabia hivi nimekiona na nikasema mahususi nitaki address leo kwenye mkutano huu. Kuna kitabia hivi nimekiona kwenye magroup ya wanayanga, kwenye mijadala mbalimbali ambayo wanayanga tunashiriki. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma. Tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tuliyoingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi. Imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu, Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad hapa, na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja. Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania hapa. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wa kuja kuujaza ule uwanja wa kuipeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%. Wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo kukata tiketi, na jukumu la pili ni kushiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Mimi niko magrupu mengi ya Yanga, naona magrupu mengine yameanzisha michango, yanakwenda kufanya charity kwenye watoto yatima, kwenda kutoa misaada. Magrupu mengine naona yanajiandaa kufanya kwenda kula sio na watoto yatima mahala. Hizi ndio dua tunazozihitaji. Ukishakata tiketi yako, hakikisha pia umeshiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Hizi ni dakika 90 ambazo ni either tupo robo finali au hatupo. Hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tuliyopata tuitumie vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii wanakaa wanatuaminisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wana Yanga, tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli kweli. Kila mwana Yanga ananisikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwana Yanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, wallahi kakifanye kwa moyo mmoja. Kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wangu. Tunahitaji kweli matokeo mazuri Jumamosi. Sio mechi nyepesi hii kama ambavyo watu wanatuaminisha kwamba Yanga washampiga Mwarabu goli 4 hapo. Hapana ndugu zangu. Hawasemi kama tushai kufungwa pia 2-1 hapa na Mwarabu kwa Mkapa. Wanaanzia mechi hii tu. Hizi mechi zenye tension kubwa, ukislip kidogo tu umekwisha. Sisi ndio wa kuwapa morali wachezaji wetu kwamba twendeni mkapambane. Hii mechi ni ya kwetu. Jana nilichowaambia pale sio utani. Tukizembea zembea hapa kuna wafungwa watavamia mechi yetu. Maana hawana mchongo mjini hapa. Sisi wanayanga tuwe mstari wa mbele kwenye jambo letu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutupambania kama sisi sio wenyewe. Haya mawili haya wanayanga, naomba tuyakumbuke na naomba tuyazingatie. La kwanza, kata tiketi. Na hii inaanza na wewe, sio jukumu la mtu mwingine. Kata tiketi yako siku ya leo. Itapendeza sana tukifika siku ya Ijumaa uwanja huo umeshajaa. Ikifika Ijumaa, Jumamosi tuamke na akili moja tu ya kwenda kumchinja Mwarabu Benjamin Mkapa. Hili zoezi la tiketi tulifanye leo Jumatano, kesho Alhamis na Ijumaa insha Allah. Tiketi tu tumeshazimaliza. Hilo ni kazi ya kwanza, jukumu la kwanza la mwana Yanga dhati anayetaka timu yake iende robo finali. Jukumu la pili nimekuambia ni kwenye dua. Unachojua unaweza kusoma, unaamka usiku, soma, amka, mshirikishe Mungu wako. Yanga inatuhitaji, twende robo finali. Haya mawili nimeona ni muhimu pia niyadokeze ili kila mwana Yanga apate uelewa kwanza tunakwenda kwenye mechi ya namna gani. Jambo lingine, tunaenda kwenye hamasa sasa. Tunakwenda kwenye hamasa na siku ya leo ambao ndio tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Kuanzia Jumatatu na Jumanne siku ya jana, mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel akishirikiana na watendaji kina Kindoki na wengine kwenye idara ya habari Priva Alwatan na wengine, walianzisha hamasa ya kutembelea matawini. Tembelea matawi mengi, na tulifanya pia kikao hapa cha viongozi wa matawi, na alhamdulillah mambo yote yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kadri tunavyozidi kwenda mbele, yale ambayo tulikubaliana yaendelee kunyoka kama yamenyoka sasa hivi. Tunakwenda leo kuzindua hamasa sasa ya mtaani. Na hamasa ya leo tunakwenda kuizindua kwenye viwanja vya Zakiem Mbagala. Pale leo kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa chuo chako Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa.